Okay guys, sasa tumefika paka kwenye official YouTube channel ya Kalynda E-commerce Company. Lengo la kufika hapa kwenye channel yao ya YouTube ni ili tuweze kuchukua link yao na tuende tukaiweke kwenye browser ili tuweze kuona nini kinachoendelea kwenye kampani ya Kalynda E-commerce. So direct nimeclick kwenye link na itanipeleka kwenye browser yangu ambayo mimi natumia Safari. So hapa website ya Kalynda ina search katika browser yangu na tuone kama itafunguka au la, ili tuweze kujua solution nini kinachoendelea sasa hivi kwenye Kalynda. Ila huku tukiwa tunasubiri website iweze kufunguka, kitu ambacho ningependa kusema kwenye platform hizi za uwekezaji ni kwamba before hujawekeza kwenye platform yoyote, inabidi ufuatilie historia yake. Platform imeanza lini, platform inafanya kazi vipi, platform imenufaisha watu wangapi, na pia platform inapata malalamiko gani. Kwa sababu ukiwa mtu mtumiaji wa platform, nahisi kuna sehemu ambazo mtu unaweza ukaacha feedback. So ni vitu muhimu sana kabla hujajiunga kwenye platform yoyote. Usiende direct tu mtu akushauri kuna platform fulani, no, ukaenda no, unabidi kwanza ujue, ufuatilie nini platform hii ambayo unataka ujiunge imefanya kwenye kipindi cha nyuma toka platform hiyo ikiwa katika soko. So hapa tupo kwenye browser yangu tukiwa tunaisubiri Kalynda E-commerce iweze kufunguka. Okay, na imefunguka, lakini hapa tumeletewa ujumbe unaosema Safari could not open the page because the server stopped responding. Okay, server hairespondi. Hii inamaanisha website inasumbua, ndo kitu ambacho kinapelekea website inashindwa kufunguka ili mtu kuona kama zamani ulivyokuwa unaona. So ningependa kuelezea swala la server kutofunguka likoje. Unapokuwa umeingia katika browser yako yoyote ambayo wewe unaitumia katika simu yako, una type jina la website ambayo ni IP address. Then baada ya ku type jina la website unaituma kwenye server. Kwenye server ndo zinapokuwa zimehifadhiwa taarifa zote za website husika ambayo wewe unaisearch katika browser yako. So unapokuwa umetuma maombi kutoka kwenye browser yako ya simu kwenda kwenye server, unasubiria ndani ya muda mfupi, na hiko ni kitendo ambacho kinafanyika faster, kwa sababu tunapofahamu kama mtu unavosearch kitu ukiwa katika browser yako yote ya Google na browser nyingine, faster unakuta website unafunguka. So tunaona kabisa ni jambo la faster, lakini kile kitendo ni kwamba IP address inachukuliwa, inatumwa kwenye server, then server ina responding, inarudisha majibu katika browser yako wewe ambayo unaitumia. Sasa tunavyoona hapa sasa ndo tunakuwa kama tumetuma maombi kwenye server, lakini wanakuambia server stopped responding kwa sababu server inashindwa kurudisha majibu. Majibu yenyewe ndo ambayo huwa inafungua website na mtu unaona na unaweza kufanya shughuli zako zingine za kawaida. So hili ni tatizo ambalo kweli lipo, na sio website ya Kalynda tu, ni website nyingi ambazo zinakumbwa na matatizo haya ya website ya server kuacha kuresponding. Na vitu vingi ambavyo vinasababisha server kuacha kuresponding, vingi vyao ni kwamba unakuta zingine zinakuwa zinaacha kuresponding kwa mfumo huu, unakuta unaingia katika server, server yenyewe inaonesha lakini imeganda, yani inafunguka lakini nini, website inafunguka lakini imeganda. So lakini kwenye Kalynda tunaona kabisa ni haionyeshi kabisa. So hili tatizo lipo na linakumba website nyingi, sio ya Kalynda E-commerce peke yake, no, linakumba website nyingi na linatokana na kwamba unakuta kuna idadi ya watumiaji imezidi, idadi ya watumiaji imezidi tofauti na watu wanavyotumia mwanzo. Unakuta website labda ishazoea kuchukua watu 30,000 kwa siku, sasa assume labda kesho yake au muda huo huo wanatembelea watu 300,000. So it means that kwamba website itashindwa kuhandle idadi hiyo ya watu, na mwisho wake ndo unakuta server zina stop kama hivi, zinashindwa kufunguka. Lakini kwa kinachotokea ni kwamba wamiliki wa website husika inabidi washughulike na hilo swala, na baada ya muda fulani na website huwa zinarudi tena hewani. So kama kwenye Kalynda walivyosema kwamba ni swala la kusubiri tuone kwamba website yao itarudi hewani, kimaanisha platform yao nzima itakuwa hewani. So ni jambo la kusubiri tuone itakuwaje katika muda husika ambao wao wameutaja kwamba wanazidi kushughulikia, website hii itarudi hewani. Na kama nilivyokuelekeza kwamba Tatizo la website kutokuonekana ni tatizo ambalo linakumba platform, linakumba website nyingi tu, sio Kalynda. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kuongelea kuhusu hizi platform ambazo zipo sasa hivi mitandaoni na zilizoshawahi kuwepo hapo nyuma, kwa sababu mimi huwa sitengenezagi video za mfumo huu za kuelezea platform, lakini kwenye video hii au swala hili la Kalynda e-commerce limenigusa na nimeona ngoja nichangie kwa kile mimi ambacho nakifahamu na hisi watu pengine wanaweza wakakielewa. Ndio maana nimeamua kutengeneza video hii ya kuhusu Kalynda, na kwenye kile ambacho ninakifahamu nimekielezea. Lakini ushauri wangu, kabla huja invest au hujaingia kwenye platform, kitu ambacho ningependa sana ufuatilie ni kufahamu historia ya platform. Ni kufahamu historia ya platform, kwa sababu kuna platform zingine unaweza zilikuwa nyuma zinatumia jina fulani, lakini zikaja zika update, yani zikabadilisha jina zikaja na jina lingine. So inabidi ufuatilie ujue vitu kama hivyo, na pia inabidi at least ufuatilie hata kwa watu ambao wametumia platform kwa kipindi kirefu, uwaulize kwamba platform hii bwana ina shida ipi na ipi, au platform hii inafanya kazi hivi na hivi. So direct tu mtu anakufuata anakuambia bwana kuna platform moja hivi na hivi, ukiinvest hela yako kesho narudi hivi, na wewe direct ukajoin. Hayo bwana kwa makosa, kwa sababu hata mimi mwenyewe kipindi fulani cha nyuma mwaka jana nishai kuingia katika platform moja ambayo sitoitaja, lakini nayo direct niliingia kichwa kichwa kilichonikuta, na ni kitu ambacho sio kizuri kukielezea, kwa sababu ni alikuwa majonzi tu na pesa yangu ikapotea. So ni kitu ambacho na wewe pia unaiangalia video hii inabidi ujifunze leo, kesho utakapokuwa umepata chance ya kusikia kuna platform nyingine ilipo, inabidi kwanza ufuatilie. Na lengo la platform nyingi huwa ni kukwamua uchumi wetu, so kwamba kutuangusha, no, mimi naona ni kukwamua, kwa sababu ni faida ambayo inapatikana kwa watu platform na wewe mtumiaji mnagawana, kwa sababu wewe unavyoinvest hela yako ndo mtaji ambao wao wanapata, wanaenda kufanyia shughuli husika ambayo platform inaelezea kwamba inafanya, faida ikirudi ndo mnagawana platform na wawekezaji wa hela yao, nikimaanisha investor ambao ndo sisi watu ambao tunaweka hela zetu katika platform. So hivyo ni vitu muhimu sana vya kufuatilia kabla hujaingia kwenye platform yoyote. Naamini kwamba hautokutana na kitu ambacho hela yangu imepotea, pengine hela yangu imeibiwa, no. So kitu ambacho ningekuomba ni kushare video hii na kusubscribe. Najua kwa sababu kuna watu wengi ambao wanahitaji kupata video kama hii, inaweza ikawaelimisha kwa namna moja au nyingine. So naomba ushare na usisahau kusubscribe katika channel yangu. Bye bye.